Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana mnaoniona hapa, tuongeeni ukweli. Mungu ni fundi. Huyu Zuwena ukimwangalia kwenye kwapa ana muhuri wa Mungu. Nendeni duniani ukawasumbue wanaume kwa uzuri.
Amina.
Kama mimi hapa, mwanaume yoyote anaotembea na Zuwena natoa nuksi, unapata pesa. Mwanaume mtu yoyote mwenye nuksi na mikosi, Zuwena akikutemea mate kwenye ulimi yakaingia tumboni, unasuhuzika kila kitu. Huyu ndo Zuwena wa Diamond Platnumz. Hakuna mwanamke kama huyu. Ni mzuri mpaka shida, anatisha na umbo, ana kila kitu. Yaani huyu ndo Zuwena wa Diamond.
Yeah.
Anavuta na sigara.
Hilo nadhani wewe una maono makubwa sana umepewa na Mungu. Watu wengi hawajui hicho kitu, lakini wewe ni mtu wa kwanza umejua thamani yangu mimi.
Hawajui.
Na mimi mwanamume yote akiwa na mimi atakuwa na pesa nyingi sana.
Ya. Sana.
Lakini aje akiwa na pesa zitaongezeka, asije akiwa hana kitu kabisa, awe na kitu.
Zitaongeza. Ndio. Ndio. Zuwena, nataka nikukumbushe kipindi cha shuti na Diamond Platnumz alikuwa bado hajawa star sana, hajawa na hela.
Yeah, of course.
Baada ya kushuti na Diamond sasa hivi ana magari na mandege.
Ah.
Umemtoa nuksi na mikosi.
Nimemtoa nuksi mikosi.
Nuksi na mikosi.
Sio Diamond sasa yuko juu hivyo. Sasa wewe ni nani unakataa unabaki nyumbani? Leta hela upate hela. Pia nimefungua huduma tena. Au ni hivyo yani. Kwa hiyo mtu yote mwenye shida nione, unataka kuwa tajiri nione, usiogope.
Jamani. Jamani.
Unataka kuwa tajiri usiogope.
Jamani.
Wewe njoo kwangu, nitakupa mbinu ya kuwa tajiri.
Ya. Jamani, Zuwena sio Freemason. Zuwena ni mwigizaji, tunamfuatilia. Ndio maana nakwambia ni mwigizaji, ni mwanamke mzuri anashawishi.
Ila bila kusahau jamani, uingie pale YouTube pale, andika Zuwena Platnumz, kuna nyimbo zangu nimeachia pale kwa baby mpya, sina ubaya na enjoy, nyimbo kibao ziko pale, hivyo yani.
Lakini Zuwena, watu wanataka wajue hivi Diamond alivyokubeba kwenye pikipiki pale umelewa, amemwegamia, ulikuwa umelewa kweli au?
Au sio? Ah, sasa ni leo upako wa Mungu tu, ila nilikuwa nataka kujibebisha kwa Diamond. Unajua Diamond Mnyamwezi na wewe.
Aye, Mnyamwezi yule mwanangu.
Lazima ujibebishe kwake.
Ya, jamani, nimetoa nuksi, nimetoa nuksi na mikosi, niko na Zuwena.
Kuanzia leo utapokea pesa nyingi sana.
Asante sana.
Kipara kisio cha bure.
Asante sana jamani Zuwena.
Zuwena huyo.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa na Zuwena leo kwa mara ya kwanza?
Mimi kwa kifupi, tangu nizaliwe sijawahi kumuona Zuwena, namuona kwenye TV. Najisikia raha. Yaani huyu ni zaidi ya Michael Jackson, huyu ni zaidi ya Beyonce, huyu ni zaidi ya Shakira.
Oh.
Huyu ndo star wa Tanzania, ni mzuri, anajielewa, sio muuni.
Yeah.
Amepata hela bila kudanga. Ni katika wanawake waliopata hela bila kudanga ni Zuwena peke yake Tanzania.
Amina.
Ana tatizo na mtu. Ana muhuri wa Mungu, ni star wa maana. Wewe Diamond kata mastar wote nakuja kuigiza na Diamond. Diamond alitoa videos, alitoa ya Zuwena na ile lakini ya Zuwena ikabamba.
Yatapita, yatapita kwangu. Kwa kuwa na Mungu ndani yangu.
Na alimpa hela nyingi Zuwena, akaenda akagawia watoto yatima. Ana mihela, hataki kujitangaza.
Kama wengine kama hao wananipenda, nyie ni nani mtanipenda?
Jamani.
Eti wanasemaga si wao alikuchukua wewe, hauna mitako.
Nani?
Hasa wenye mitako mikubwa huko Mbagala Mbande huko.
Lakini Zuwena, wewe ni timu gani?
Ah, mimi wewe mimi ni tofauti. Mimi hapa jirani yako. Mimi ni Simba kabisa kindakindaki.
Tuache. Jamani lako jamani, nimemkamata Zuwena jamani.
Tuache.
Unataka uniambie unampa swaga Zuwena au?
Yani.
Mimi Zuwena akiwa kwangu, ni wanawake wote nawacha. Huyo ukiwa naye kwanza na nuksi zote na mikosi. Ni wale wanawake akiwa na mwanaume anatajirika, akikuacha unakuwa maskini.
Kabisa.
Lakini Zuwena wewe bado mjane unajua.
Sina nuksi.
Mimi Zuwena mimi nimemwona. Yeye Zuwena, tuongee ukweli. Una macho mazuri, wewe ni mzuri, unajua kuigiza, umemnyanyua Diamond. Diamond vitu vyote anavyoigiza waga anawapiga chini, lakini wewe kwenye video yake umempiga chini. Pale pale ulivyokuwa kama unataka kuna nini kwenye pikipiki, sio unataka kukubaka pale, unaigiza, uliigiza vizuri. Diamond mpaka umemsikia. Mimi nimependa pale unavuta sigara pale. Zuwena navuta na sigara.
Yeah, sigara fulani hivi.
Sina nini. Anaanzaje Diamond?
Anabandika na kope.
Habari gani kaka? Najua unanisikia, sikia.
Nami ni unanisikia.
Zuwena kawacha wote, Zuwena ndo huyo hapa.
Ndio huyo hapa.
Unaweza ukamuoa? Uko tayari Zuwena, uko tayari kuoa huyu shetani wako?
Hakuna mwanaume yoyote duniani wa kumkataa Zuwena. Kama kuna mwanaume wa kumkataa Zuwena basi apime.
Uulize kama atakukubalia sasa.
Zuwena tunaweza kanikubalia.
Ah, kama una maokoto basi tutaelewana tu. Issue tu maisha.
Maokoto yapo.
Mimi nina nyumba Kariakoo, naweza nikaiuza hata bilioni 3 nikamkabidhi.
Kuna mabati zone wamekulipa bwana ubalozi.
Ah.
Mabati Zuwena wale ni Tanzania.
Mabati zone tumelipo.
Unavyoongelea mabati bora Tanzania ni hawa hapa. Hawana tatizo, wana hela, wana
Bat zote.
Bati zone.
vibali vya Mungu. Kwa hiyo Zuwena na wewe ni barozi wa mabati
Bati zone.
Nyasi.
zone Tanzania.
Tanzania. Yeah.
Tupo hapa, tuna relax, tuna enjoy.
Tunachukua hela kama kawaida tuna enjoy.
Kuna hela, tuna njaa sisi.
Tuna njaa ndogo ndogo.
Tunakula, tunashiba, tunapata hela ya kuonga mademu zetu.
Hata mimi pia naweza nika kuonga.
Unaambia nini walikuwa wanakuchukulia poa leo unapata ubalozi?
Mimi nimefurahi sana kupata ubalozi wa mabati bora Tanzania, mabati ambayo yana kutu mpaka, yani ni mabati ambayo Tanzania hakuna.
Mabati ambayo yana halala hata ukilala ndani huwezi umwa. Huwezi umwa kwa mabati haya.
Okay, ya.
Zuwena, nafurahi kukuona.
Yeah, nimefurahi pia, you know.
Mungu akubariki.
Juzi kati hapa tuliona story ambayo ilikuwa na trend kuhusiana na Zuchu kuandika waraka kuhusiana na Diamond kwamba wameachana kwa muda. Kwa hiyo ile taarifa ulipokeaje kama mtu ambaye ni influencer?
Mimi unajua kila kitu kinakuwa kina muda wake, hata kuandika huo waraka kuachana kwa muda, si ni kwa muda tu, lakini watarudiana. Kwa hiyo haina shida, ni ya kawaida, mambo kama kawaida. Ni ya kawaida sana kwa Tanzania hapa patakuwa vingine, lakini kwa sisi huko nje tumeishi sana Marekani wapi, mambo ya kawaida sana. Kuna ndoa za mikataba zipo, labda mnaona kwa miezi mitano au mwaka, miezi kadhaa. Kwa hiyo mambo ya kawaida sana. Yeah.
Juma Lokole naye pia ameondoka kwenye kipindi kile cha Mashauriano.
Hiyo yani hilo ndio limeniumaga sana kwa Juma Lokole. Imeniumiza sana kuondoka pale Mashamsham, lakini kila mtu ana mamlaka yake mwenyewe, maono yake anayo mwenyewe. Bakaona pale hapamfai kwa sasa, ameamua kumove on kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye ndo anayejua kwa nini katoka pale, kwa nini katoka Mashamsham. No, hatuwezi kumjaji Juma Lokole, huwezi jua kwa nini ameondoka pale. Ingawa vingi vinasemeka chini kwa chini, lakini sisi wengine sisi sio wambea wa hivyo kama yeye Juma Lokole ni mbea yeye mwenyewe. Kwa hiyo umbea wake Juma Lokole hawezi kuutoa. Kwa hiyo tumwache Juma Lokole, lakini alikuwa ni shemeji yenu zamani Juma Lokole jamani. Nilimpendaga sana zamani. Lakini sasa ilikuwa zamani sawa.
Sio sasa hivi.
Kama miaka 5 nyuma hivi. Yeah.
Vipi penzi lake lilikuwaje?
Alikuwa tamu sana.
La Juma Lokole.
Alafu vile kwa ni sambo unaona vinywele vyake fulani vile, you know.
Kwa uko tayari kurudiana na Juma Lokole?
Yeah. Mimi akiniambia bwana Zuu turudiane, mimi niko tayari, nampenda.
Mlikutana wapi na Juma Lokole?
Alafu unajua mambo ya kutembea tembea sana zetu, unaenda hapa hapa unakutana na wasanii wengi hivyo. Yeah, hivyo tukutana naye ma location tu. Alikuwa kwenye mambo yake, si unajua mambo yake yale, umbea umbea.
Ni mtu aina gani?
Juma Lokole ni mtu fulani ambaye hapendi shobo na watu wengine, hapendi kufuatilia maisha ya watu wengine kiufupi.
Lakini watu wanamjua ni mbea.
Ile ni kazi tu, sio kama umbea ni maisha yake, no, ni kazi. Yeah.
Sawa sawa. Uko tayari mrudiane?
Juma Lokole na Gigy Money.
Mimi niko tayari kurudiana naye. Ndio Gigy Money kwa nani kutaja?
Kwa Juma Lokole nasikia sha date night Gigy Money. Aliniambia Gigi mwenyewe.
Hamna kawaida. Mwanaume yeyote lazima uwe na wanawake wengi.
Gigy Money mimi aliniambia mwenyewe. Gigy Money ndo alioniambia. Mimi nisha date na Juma Lokole.
Ni sawa, ni sawa.
Gigi mwenyewe. Sio wewe.
Ni sawa.
Mimi Gigi rafiki yangu sana.
Mimi hawezi kuniuma.
Aliniambia mimi Juma
Hainiumi kwa kuwa ni mwanaume, lazima aonyeshe ufundi. Akienda kupata fundi afu ananiletea mimi.
Lazima aonyeshe ufundi.
Kwa hiyo kawaida mwanaume chiti.
Dawe.
Unaonaje ama unafikiriaje ukisikia mtu anamchukulia tofauti Juma Lokole? Anamuona kama mwanaume fulani hivi ambaye tofauti. Kwa kweli unachukuliaje?
Mimi kwangu mimi kwanza sipendi. Kwa nini umjaji mwenzako? Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana maamuzi nini afanye nini asifanye. Kwa hiyo acheni kuweka fikira mbaya kwa wenzenu.
Wewe ulipoingia ulimuona ni mtu aina gani?
Mishindo sana tu.
Unajua ndugu mwandishi wa habari Zuwena. Zuwena, mbona unaondoka?
Mishindo gani?
Unajua ni nini?
Huyu hapa kwa ina gani labda mishindo, sasa mishindo hujui.
Zuwena, mimi nitaongea kitu kimoja. Zuwena, mimi nitaongea kitu kimoja. Hicho kitu. Hakuna kitu duniani kama kutafuta brandi. Juma Lokole ile ni brandi yake. Nje ya kamera Juma Lokole yuko safi kabisa.
Yeah, of course.
Ile ni brand. Mimi mwenyewe sinajiita shetani. Kwa nini najiita shetani? Sinajua ile ni balaa, lakini shetani inanipa maisha sasa hivi.
Sana.
Mtu yoyote ambao ana malengo ya kununua bajaji, kujenga nyumba, anaweza akapata miaka miwili. Sio kutafuta brand bako ukasimama kama Juma Lokole. Sio chini ya miaka 10 30.
Oh.